Kwa hiyo mpenzi, mimi naomba niende.
Jamani. Yaani lisali moja tu sasa hivi nataka kuondoka.
Nimekaa muda mrefu lakini.
Sawa, haina shida. Sasa kwa tunafanyaje kuhusiana na ile issue yangu?
Tunapambana. Tunahangaikia nitapata vitu kwa mpenzi wangu.
Sasa mama mtu kila siku wewe unajua na unalifanyia kazi. Ute na mwezi. Kama unipendi sema.
Hamna. Mbona mimi nakupenda? Sana nakupenda na unajua sana kama nakupenda sana tu. Lakini sasa vitu haviji kama chafya.
Yaani leo ndo nimeamini kwa leo unipendi. Yaani mimi kukuomba tu ninunulie nyumba maneno kibao. Eti unaambia vije kama chafi. Wakati huu una mwezi mmoja. Hivyo mtu chafya hiyo mwezi mmoja inadumu vipi?
Sasa ndo mnahangaikia mpenzi wangu, lakini kufanikiwa tu utapata. Usiwaze.
Kwa unataka mimi nikuamini kwa maneno hayo tu?
Niamini ndio.
Sawa, nashukuru kwa kunitia moyo, lakini mimi nakuamini. Mimi nahitaji hiyo nyumba kwa haraka sana kwa sababu mimi nimechoka mazingira haya.
Lakini umeridhika?
Ndio nimeridhika.
Sasa mimi hai.
Nibusu basi.
Hai kwa hiyo.
Ah, bye.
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 Yaani umshangazi huu. Yaani unataka ni uchune tena ni uchune kweli kweli. Kimeweza hapo hela yangu naenda kumpa demu wangu Aisha. Hapa napiga vice versa. Wewe mshangazi utanipeleka wapi? Kwanza nikipita nao watoto watasema Mega anabakwa, Mega anabakwa. Ni wa nini?
Mke wangu, kiukweli mimi na enjoy sana nikiwa niko na wewe.
Nashukuru kwa
Kwa sababu Mwenyezi Mungu amenijalia nimepata mke bora, mke mzuri. Hata nikiwa niko huko mabarabarani sina haja ya kuangalia wanawake wengine. Najua mke wangu huko nyumbani.
Vipi? Wapi sasa hivi?
Hamna, mimi naelekea tu hapo, naelekea mbele hapo. Unajua shughuli zangu na harakati za mtu mweusi.
Kweli?
Kweli mke wangu.
Basi nashukuru.
Nakupenda, nakuthamini kipenzi changu. Eti habari mke wangu?
Safi, ila mwanangu mimi nina jambo langu.
Kuna jambo?
Hivi mwanangu nakumbuka nilikwambia eh? Nilikuomba muda mrefu tu ninunulie nyumba, lakini una kimya.
Yaani bora hata nilipokuona. Maana kuanzia asubuhi nakupigia simu yangu upo.
Ah, simu yako? Kwanza simu zenyewe za mkopo labda imezimwa na mtu, lakini mimi simu yangu mbona muda wote nipo hewani?
Yaani sina hata muda wa kupoteza kwanza. Hebu niambie vipi kuhusu ile swala langu?
Ile swala sasa nipe siku mbili au siku tatu.
Yaani wewe siku mbili tatu haziishi. Kila siku ndio hivyo.
Hamna, sio kila siku ni hivyo hivyo. Nimeshakwambia. Wewe si mpango wako kupata nyumba au sio hivyo?
Oho. Azizi. Sio kama sitaki kununulia nyumba, ila mipango yangu haijakaa sawa. Lakini ikikaa sawa tu mke wangu, nitakununulia nyumba. Na si nimekununulia mke wangu ile nyumba.
Ile nyumba moja, umeona kizamani kabisa. Yaani nyumba ya kizamani kabisa, mimi siwezi.
Basi sawa, haina shida. Mipango yangu ikikaa sawa tu, yaani bomu langu likilipuka tu, baby, nitakununulia nyumba nyingine. Usijali.
Nashukuru.
Mke wangu, una visa wewe? Mke wangu, mimi nitakununulia tu.
Basi sikie leo mume wangu.
Sawa. Basi mimi naomba niruhusu nitoke mke wangu.
Sawa, haina shida baba.
Leo uninunulie sasa. Kila siku maneno maneno.
Kama nilivyokuambia nipe siku mbili tatu. Mimi ile nyumba fresh, mimi nakununulia nyumba, yani unaishi kibosi yani. Na mwenyewe sipendi kama hivyo tunapohangaika hangaika kama mtu.
Sitaki.
Kwanza sikiliza nikwambie, sawa? Yaani zikipita hizo siku 3, sitaki tena unitafute.
Mami. Kwa hiyo sasa usikutafute kisa nyumba tu, usikutafute eh? Alafu angalia, unajua ukinuna upendezi. Baby. Wewe.
Mimi naondoka, sina hata muda wa kupoteza.
Mami. Kwa hiyo oya.
Za wapi?
Mume wangu hata salamu.
Salamu ingekuwa unataka salamu nikusalimie mke wangu, ungeanza kunisalimia toka asubuhi. Eh? Hivi sasa hivi saa ngapi?
Samahani mume wangu.
Aisha mke wangu, kila siku nakwambia mimi masuala ya kuzurura mimi sipendi. Kwani hutaki kunielewa? Haya, niambie ulienda wapi?
Nilienda kwa rafiki yangu alikuwa na party.
Kwa hiyo kama alikuwa na party ulishindwa mimi kuniaga mume wako?
Mume wangu, nikajua sitachelewa kurudi.
Tangu nimekuoa sijawahi kukuona ukiwa na mavazi kama haya. Eh? Ni nani ambaye anakushawishi wewe kuweza kuvaa vitu kama hivi? Hivi kweli ni mke wa mtu unatembea barabarani huko umevaa vitu kama hivi kweli? Alafu unajua ni jinsi gani mimi ninavyoheshimika hapa mtaani? Eh?
Mume wangu, si unajua tena mambo ya party.
Kwa mambo ya party, si ndio? Ina maana sasa hivi wewe unajiamulia vitu vya kufanya. Sasa mimi nikupikie, nikutafutie hela, eh? Nikufanyie kazi zote za ndani. Ina maana mimi kwamba mimi wewe ndio umenioa na mimi sio kwamba wewe nimekuoa, si ndio maana yake?
Eh, mume wangu hayo yote yanatoka wapi? Au ni matusi?
Sasa nisikilize. Mimi naona tunataka kupandana kichwani, si ndio? Eh? Hebu kwanza ingia ndani. Ingia ndani, unanitia aibu hapa. Ingia ndani. Ingia ndani. Hivi naweka sura yangu vipi mimi kwa jamii inayonizunguka? Eh?
Umeanza tena kunipiga.
Ah, mna sasa kipenzi changu jamani. Sasa nisikupigia sasa. Eti mama watoto. Alafu nikwambie kitu. Sasa mke wangu kwanza hapa tupange kwanza. Sawa. Unajua juzi wakati nimetembea tembea kule kwenye kiwanja chetu kule. Kiwanja nimekuta ni sasa hivi yani nimeutia majani mengi sana. Na hadi mwisho wa siku tutafika kitapotea. Kwa sasa kitu ambacho nilichokuwa nataka tufanye, unajua mwisho wa mwaka unaenda. Na kule kwenye mambo yenu ya vikoba vile tunaenda kuvunja. Kwa hiyo nilikuwa nataka zile hela ambazo mtakazopata zile katika kikoba chenu kuvunja, kwa nini tusije tukafanyia process kule tukaenda kununua vifaa vya ujenzi, matofali, nini mradi tukaanza process za ujenzi na sisi tuwe na kwetu. Wewe unasemaje wewe?
Hapana mume wangu, mimi nina wazo.
Wazo gani mke wangu?
Mimi nilikuwa naona bora tukiuze kile kiwanja, tununue tu nyumba, gharama ipungue.
Kwani waifu, kwani kujenga na kununua kipi ambacho kina gharama zaidi?
Mume wangu, mimi naona bora tununue nyumba. Kujenga ni gharama sana.
Unajua kitu kikisemaga mimi siwezi kukipinga. Sasa tufanye hivi, hilo swala niachie mimi. Nalifanyia kazi. Ila itakapopatikana sawa, nipatie.
Niachia mimi tena kumaliza kule kila kitu, alafu tujue inakuwaje. Sawa mke wangu?
Ni sawa, ila sio nikupe hela yangu tena wafanye mambo yako.
Sasa mimi nitafanyaje mambo yangu na wewe?
Mm. Mm.
Alafu sasa sikiliza sasa.
Mhm.
Alafu kuna kitu kimoja mke wangu.
Vipi tena?
Kuna surprise ambayo nimekuandalia.
Bwana, shamba langu jua linauma.
Noma. Nimeambia kwamba nikununulie simu.
Ndio.
Basi fumba macho. Fumba macho. Fumba. Hebu fumbua.
Wa.
Unajua ninavyokupenda.